الحمد لله، الحمد لله الذي جعل في كل زمان فترة من الرسل بقايا من أهل العلم يدعون من ضل إلى الهدى ويصبرون منهم على الأذى، يحيون بكتاب الله الموتى ويبصرون بنور الله أهل العمى، ينفون عن كتاب الله تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. فكم من قتيل لإبليس قد أحيوه، وكم من ضال تائه قد هدوه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أمابعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، hakika miongoni mwa neema za Allah Azza wa Jalla juu yetu ni neema ya kujalia miongoni mwetu kupatikana wale ambao tunaposahau wanatukumbusha na tunapoghafilika wanatutanabahisha. Hawa ni wanazuoni, hawa ni mashekhe zetu, hawa ni walimu wetu ambao ndio warithi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ewe Muislamu, hebu jaribu kuvuta picha ya haya maisha tunayoishi leo. Lau miongoni mwetu asingekuwepo wanazuoni, lau miongoni mwetu asingekuwepo mashehe ambao wanatushika mikono kutuelekeza katika njia ya sawa, hivi maisha yetu ingekuwa ni maisha ya namna gani? Ndio maana anasema al-Imamu Sakhawi alayhi rahmatullahi ta'ala, innama an-nasu bishuyukhihim fa idha dhahaba ash-shuyukh fama'a man al-aish. Maisha ya watu yanakuwa mazuri pale wanapokuwa na mashehe zao, wanapokuwa na walimu wao, wanapokuwa na wanazuoni miongoni mwao. Fa idha dhahaba ash-shuyukh, lao itatokea mashehe watakosekana, wanazuoni wataadimika, famaa manil aish, hivi maisha yatakuwa mazuri tukiishi na nani? Kuwepo kwa wanazuoni, mashehe, wasomi miongoni mwetu ni neema miongoni mwa neema za Allah azza wa jalla, na hii ni ishara kwamba Allah azza wa jalla bado anatutakia kheri. Kazi ya wanazuoni ndiyo kazi ile ile waliokuwa nayo mitume wa Allah, akiwemo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mukhtasar wa kazi ya Mtume alayhi salatu wassalam ni katika hadithi anayosimulia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu fi alhadithi alladhi akhrajahu al-Imam Muslim. Amesema Abu Huraira, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, mathali wa mathalu ummati kamathali rajulin istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu ja'alat ad-dawab wal farashu yaqa'na fihi wa ana akhidhun bihujazikum wa antum taqahhamuna fihi. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, mfano wangu mimi, yani yeye Mtume, Mathali, mfano wangu mimi, wa mathalu ummati, na mfano wa umma wangu, kamathali rajulin istawqada nara, ni mfano wa mtu ambaye amewasha moto. Falamma adaat ma hawla, moto ulipowaka mwanga wake ukaenea, ja'alat ad-dawabu wal farashu yaqana fihi, wakawa wale wadudu wanaopenda moto wanakwenda kuuvamia na kuingia kwenye ule moto. Maskini hawajui kwamba wanakwenda kuungua, wanakwenda kuumia, wanakwenda kuangamia. Qala alayhi salatu wassalam, wa ana akhidhun bihujazikum, na mimi nawashikilia katika viuno vyangu enyi umma wangu, ili msiingie katika huo moto. Wa antum taqahamuna fi, lakini nyinyi mnanichomoka, mnafanya makusudi, mnaukimbilia huo moto. Hii ilikuwa ni kazi ya Mtume alayhi salatu wassalam, kuuzuia umma kwa ujumla usiangamie, usiingie kwenye maangamivu ya dunia au ya akhira. Na hii ndiyo kazi ambayo wanazuoni wameirithi kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala al-Imam Sufyan ibn Uyayna, a'zamu an-nasi manzilatan 'inda Allah man kana baina Allahi wa baina ibadihi wa hum ar-rusul wal ulama. Anasema watu ambao wana nafasi kubwa mbele ya Allah azza wa jalla ni wale wanaobeba ujumbe utokao kwa Allah kuuleta kwa waja wa Allah, ni wale watu waliopo kati ya Allah na waja wa Allah. Qala wa humul ulama au wa humur rusul wal ulama. Na hapa watu wanaokusudiwa ni mitume pamoja na wanazuoni. Ayuha almuslimuna ibadallah, tuwe sikio sikivu kwa nasaha za mashekhe zetu na wanazuoni wetu. Hakika siku zote hawatutakii isipokuwa kheri, iwe ni kheri ya dunia au ni heri ya akhira. Na tunaamini yale wanayotuelekeza kwayo ndiyo yale yale yaliyokuja kwenye kitabu cha Allah na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo katika dunia ni maafa mangapi yanatokea, makubwa kwa madogo, kwa watu kuto kusikiliza nasaha za wanazuoni zinazotokamana na maneno ya Allah na maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, sitata ayyam, ndugu zangu katika imani, siku sita kuanzia Oktoba 29 mpaka Novemba 3 ni siku ambazo tumeziishi nje ya mazoea ya maisha yetu ya kila siku. Yale yaliyotokea ndani ya siku hizi sita, kuna mengi ya kusimuliana, kuna mengi ya kuhabarishana, lakini kuna mengi kadhalika ya kujifunza kwa yale yaliyojiri na yale yaliyotokea ndani ya hiki kipindi ambacho ni kidogo, ni chini ya wiki moja. Na kwenye hii nukta ya mwisho ndipo kwenye khutba yetu ya leo insha Allahu taala. Na khutba yetu tumeipa anwani inayosema amma baad, ama baada ya haya yaliyojiri na haya yaliyotokea, ni yapi ambayo tumejifunza na ni yapi ambayo tumeyapata kama mazingatio? La shaka kila mmoja wetu yapo aliyojifunza na kila mmoja wetu yapo mazingatio aliyoyapata. Na Muislamu katika hali zake zote za maisha, hali ya dhiki na tabu, hali ya amani na utulivu, kwake inakuwa ni sehemu ya kujifunza. Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'min. Inafurahisha hali ya mu'min. Inna amrahu kullahu lahu khair, hakika kwa mu'min kila hali kwake ni hali ya kheri. Siku sita tuliziishi kwa dhiki sana, kwa taabu sana, nje ya maisha yetu ya kawaida, lakini naamini ndani ya hizo siku sita yapo mengi tuliyojifunza yatakayotusaidia kwenye maisha yetu yaliyobaki mpaka siku tunakutana na Allah azza wa jalla. Labda leo niwatajie mambo matatu manne kwa haraka haraka kwa mujibu wa muda utakavyoturuhusu. Tushirikiane kwa pamoja. Je, haya ni katika yale ambayo tuliyojifunza ndani ya hiki kipindi kidogo? Naamini haya ni machache katika mengi, na kila mmoja wetu ana namna yake ya kutafakari kwa mujibu wa maisha yake, akaorodhesha yale ambayo amejifunza ili aweze kumsaidia kwenye maisha yake yaliyosalia. Miongoni mwa yale tuliyojifunza kwenye kipindi hiki cha tofauti, kunna fi inqita'in muaqqatin 'anid dunya, tulikuwa kwenye kukatika kwa muda mfupi na dunia yetu ya kawaida tuliyoizoea. Tulikatika na dunia kwa maana gani?
Ukija kwenye simu, internet ilikuwa haipatikani. Hujui nje ya mtaa wako nini kinaendelea, ndani ya nchi yako, nje ya nchi yako, hujui nini kinaendelea. Tulikatika kuonana na wale ambao tunaonana nao asubuhi, mchana, jioni. Tulikatika kutembelewa na wale ambao wanatutembelea au kuwatembelea wale ambao tunawatembelea. Haya yote yalikosekana, ambapo kabla ya hapo yalikuwa ni mambo ya kawaida mno. Ndani ya hizi siku sita, kwa mujibu wa mkatiko huu, miongoni mwa yale ambayo tumeyaishi na kuona uhalisia wake, wapo baadhi yetu kwa mujibu wa maisha yetu na vipato vyetu tulikuwa tayari tumeshaanza kuona dhiki ya maisha. Umeishiwa na unga, huna namna ya kutoka kwenda kununua unga. Umeishiwa na chumvi, huna namna ya kutoka kwenda kutafuta chumvi. Umeishiwa na sukari, huna namna ya kutoka kwenda kununua sukari. Sio kwamba huna pesa, pesa unayo, lakini unakwenda duka gani ukanunue? Utatembea barabara gani ambayo ina amani? Angalia jinsi haya mambo yalivyokuja ghafla kwenye maisha yetu. Hatukujipanga nayo maskini. Unajua leo nalala nimeshiba, kesho nitaamka nikafanye kazi nikatafute cha kesho, lakini inafika hiyo kesho kweli umeamka, huna namna ya kwenda kazini, huna namna ya kwenda kutafuta riziki. Jinsi hali hii ilivyokuja ghafla, ndivyo ambavyo mauti yako na mauti yangu pia yatakuja ghafla. Kwenye hiki kipindi cha siku sita ulikuwa unaweza ukaangalia namna kwa namna yoyote, lakini maisha yako yakimalizika, huna namna hata ya dakika moja kuyafanya yale ambayo hukuweza kuyafanya kabla al-maut. Hili kwetu liwe ni funzo. Hii hali kwetu imekuja ghafla, hatukujiandaa angalau tukaweka stock. Wachilia mbali wale ambao utaratibu wao ni kuweka akiba ya muda mrefu. Nazungumzia kina sisi ambao kila siku ina jasho lake la kujitegemea. Hali imetujia ghafla, mahitaji yetu ya msingi yamekosekana. Hivi ndivyo ambavyo kifo kitakujia ghafla, na hautakuwa na muda kwa namna yoyote ya kuyafanya yale ambayo ulihitaji kuyafanya ili yakusaidie katika maisha yako baada al-maut. Maana yake ni nini? Hili hatukuwa tunalitarajia, lakini kifo tunaamini kitakuja, pamoja na kuwa hatujui muda. Kinachohitajika kwako ni kufanya maandalizi ili kifo kikija kisiwe kwako kimekuja ghafla, kama hii hali ilivyotujia ghafla. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu baka fi maradhi mautihi bukaan shadida, alilia kilio kikubwa kwenye yale maradhi ambayo alikufa kwenye maradhi hayo. Wakamuuliza wale waliomzunguka, ma yubkika ya Abu Huraira, unalizwa na nini ewe Abu Huraira? Qala ama inni la abki ala dunyakum hadhihi, jamani mimi silizwi na hii dunia yenu, kwamba nimepoteza starehe za dunia nitakosa hiki na kile. Hapana, walakini abki ala bu'di safari wa qillati zadi, lakini kinachoniliza safari ninayokwenda kuianza sasa hivi ni safari ndefu sana, na masurufu yangu niliyoandaa kwa ajili ya safari hiyo ni masurufu machache mno. Wa inni asbahtu fi su'udin muhbitin ala jannatin wa nar, na hivi sasa niko juu ya mlima ambao nikiteremka chini ya mlima huu ima ni motoni au peponi. Fala adrihima au fala adri ila ayihima yu'khadhu bi, na mpaka hivi sasa sijui mashukio yangu yatakuwa ni janna au ni nar. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu analia kwa kuyasikitikia maisha yake baada al-maut, kwa kuwa anaona alichokiandaa kwenye maisha hayo bado ni kidogo. Mimi na wewe tumeandaa nini? Hebu hii hali iliyotokea itufunze, tubadilike katika maisha yetu. Kwenye dunia hapa kuna namna nyingi za kusoti, lakini akifika mauti yetu, kile ambacho ulikuwa hujakiandaa, hata ukiomba muda kwa ukweli wa namna gani, muda huo haupo. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ya qaum innama hadhihi alhayatu ad-dunya mataa wa inna al-akhirata hiya darul qarar. Enyi watu, hakika maisha haya ya dunia ni starehe ya muda mfupi. Starehe hii tunaifanyia maandalizi, tunachukua tahadhari, lakini muda mfupi itamalizika. Wa innal akhirata Hiya darul qarar, lakini maisha ya akhira ndiyo maisha ya kudumu, ndiyo maisha endelevu. Hivyo basi kila mmoja aandae masrufu kwa ajili ya maisha hayo ya akhira ambayo tuna uhakika nayo ni maisha yapo, na kila mmoja itafika siku ataiaga hii dunia. Watazawadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Kila mmoja achukue masrufu, na masurufu yaliyo bora ni kujipamba na uchamungu, ni kujipamba na sifa ya uchamungu na kumwogopa Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, katika yale ambayo yamejiri na bado tupo kwenye funzo la kwanza, asubuhi ya tarehe 29 ilikuwa shwari sana, kiasi ya kwamba baadhi ya watu wakatoka kwenda kwenye mihangaiko yao, wakatoka kwenda kwenye mambo yao yale wanayoyajua ya kutafuta riziki pamoja na mambo mengine. Imefika muda wa mchana 8 kuelekea 9, kila kitu kikabadilika baadhi ya maeneo. Waliokuwa nje ya nyumba zao wakapata wakati mgumu kurudi katika makazi yao na maeneo yao. Hapa pia kuna jambo la kujifunza, ndugu zangu katika imani. Katika yale ya kujifunza, tunarudi kule kule kwenye mauti. Almautu yati baghtatan. Tambua siku zote kwamba kifo huwa kinakuja ghafla. Kifo hakisubiri ulale, kifo hakisubiri uumwe, kifo hakisubiri uwe nyumbani kwako, uwe safarini, ugenini, au uwe katika mji wako. Kifo kinakuja muda ule ulioandikiwa na Allah azza wa jalla. Na madamu kifo ni siri, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, maana yake Muislam katika kila hali ajiandae na mauti, kama ambavyo umetoka nyumbani kwako asubuhi ukiamini kwamba nitarudi kwa ratiba zangu, lakini baadaye mambo yamekuja kubadilika. Na wapo walioshindwa kurudi majumbani mwao tarehe 29, tarehe 30, wapo waliopata fursa tarehe 31 na kuendelea. Siku moja mbili, mtu analala nje ya nyumba yake kwa ratiba ambayo hajaipanga. Ametoka akiamini atarudi, lakini hajarudi. Haya ni maisha ya dunia. Itafika wakati unatoka nyumbani kwako unaaga, jamani, nakwenda kazini, nakwenda kwenye mihangaiko, jioni narudi, lakini kutoka huko inakuwa ndio bye bye, hutarudi tena. Kila mmoja anatakiwa afanye maandalizi hayo, na maisha yaone utakavyoyaona, hayana dhamana kwa yoyote vile. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam, kama alivyopokea al-Imam al-Bukhari min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, anasema khatta Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam khattan wa qala hadha al-insan. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja alichora mstari, alafu akasema huu ni mfano wa mwanadamu. Wa khatta ila jambihi khattan wa qala hadha ajalu, alafu pembeni ya ule mstari akachora mstari mwingine akasema hiki ndiyo kifo cha mwanadamu, ndiyo mwisho wa maisha ya mwanadamu. Wa khatta khattan akhara ba'idan anhu wa qala hadha amalu, alafu akachora mstari mwingine mbali kidogo na mistari hii miwili akasema huku ndiko yaliko matamanio na matarajio ya mwanadamu. Anatarajia mbali, anatamani vitu vingi, kumbe kifo chake kiko karibu zaidi na yeye. Fa idha huwa kadhalika idh akhadhahu al-aqrab, wakati anafikiria yale malengo yake ya baadaye ya mbali, mara akachukuliwa na hili la karibu ambalo ni kifo chake, ni mauti yake. Kwa hiyo kwenye haya kila mmoja ajifunze kwamba kama ambavyo mambo yamekwenda kubadilika ghafla, labda nikashindwa kurudi nyumbani au nikarudi nyumbani kwa tabu, ndivyo itakavyotokea kwenye kifo chako. Huenda utoke nyumbani kwako usirudi, kwako liwe ni funzo kwa ajili ya maandalizi ya kujiandaa na akhira yako. Ayuha almuslimuna ibadallah, ya kujifunza ni mengi, lakini la kuongezea miongoni mwa yale ya kujifunza, la tataawad ala ni'ma. Siku zote usijenge mazoea na neema. Nini maana ya haya maneno? Maisha tunayoishi leo, kuna vitu tunavyoona kuwa ni vya kawaida mpaka tunasahau kwamba vitu hivyo ni neema miongoni mwa neema za Allah Azza wa Jalla. Unaamka nyumbani kwako uko salama, unaona kawaida tu, kama vile ulitakiwa uamke hivyo. Unakwenda kwenye mihangaiko yako, unapata riziki, unaona kawaida tu, nimepambana akili yangu, ujanja wangu. Unarudi nyumbani jioni, mke wako yuko salama, watoto wako wako salama, nyumba yako iko salama, hakiba zako ulizoacha ziko salama. Haya yote tunaona ya kawaida. Hapana jamani, haya si ya kawaida. Hizi zote ni neema za Allah Azza wa Jalla, na neema ya Allah kila siku unatakiwa uione mpya, hata kama utaishi nayo miaka 50, ili uamini hili. Angalia aliyotokea ndani ya hizi siku chache. Niwape mfano mdogo tu Wa petroli. Ilifika wakati nafikiri Ijumaa yakatoka maagizo kwamba hakuna kuuza mafuta. Baadhi ya maeneo walikuwa wanauza mpaka lita moja kwa shilingi elfu ngapi? 10,000. Lakini bado ikawa haipatikani. Mafuta ambayo katika hali ya kawaida, hali ya amani na utulivu, ni bidhaa ya kawaida mno, inapatikana muda wote. 3 usiku utajaza mafuta, 4 usiku utajaza mafuta, bali kuna petrol station nyingine masaa 24, muda wote unatoka, unajaza, unaendelea na safari. Lakini hili kwetu ni la kawaida mno. Hivi uliwahi kuhisi unapoingia petrol station ukajaza mafuta kuwa hii ni neema miongoni mwa neema za Allah? Au ulikuwa unahisi ni jambo la kawaida? Wengi tulikuwa tunahisi ni jambo la kawaida. Asubuhi unaamka, chai inaandaliwa, anatumwa mtoto aende dukani akanunue mkate. Mikate hivi juzi kati iliadimika. Wakati huo tunanunua mikate. Ulikuwa unahisi kwamba kupata mkate wako wa chai asubuhi, je, ni neema miongoni mwa neema za Allah? Sio kuuokota, kuupata dukani. Sidhani kama tulikuwa tunahisi hivyo. Lakini haya yaliyotokea yametufunza kwamba jamani, kila zuri tulilo nalo tusilizoee, bali tuone kwamba hii ni neema miongoni mwa neema za Allah azza wa jalla. Allah ametuneemesha. Anasema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, walaysa 'ala al-insan adarru min malalihi li ni'amillah, hakuna kitu kinachomdhuru mwanadamu kama vile kuzichoka neema za Allah. Maana ya kuzichoka neema za Allah ni kuzizoea, kuona ni jambo la kawaida mno, kwamba maisha labda yalitakiwa yaende hivyo. Haya ni maradhi makubwa sana, na anasema binadamu akishafikia maradhi hayo, neema kwake hataiona neema, wala hata mshukuru Allah azza wa jalla kwa neema hiyo, wala hataifurahia neema hiyo. Kuna mengi yametokea ndani ya hizi siku sita, na kila mmoja anaweza kuelezea ya kwake, yani mfanya hata nabai, kumbe ala, kitu fulani kina thamani katika maisha yangu. Asubuhi unatoka, jioni unarudi, ulikuwa unahisi kwamba hii ni neema miongoni mwa neema za Allah, au ulikuwa una ni jambo tu la kawaida? Wengi tulikuwa tunaona ni jambo la kawaida. Hapana, labda niwape mfano mmoja utakaotufanya tuthamini neema ya Allah kila wakati, na kila wakati tuendelee kumshukuru Allah azza wa jalla kwa neema zake. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, idha stayqadha ahadukum falyaqul, mmoja wenu anapoamka kutoka usingizini aseme maneno haya: alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bidhikri. Jamani, kila siku tunalala tunaamka, na kulala kwetu ni jambo la kawaida, na kuamka pia kwetu ni jambo la kawaida, lakini Mtume anasema hapana, unapolala ni neema, unapoamka, kila unapoamka pia ni neema. Kwa hiyo anasema unapoamka mshukuru Allah azza wa jalla kwa kusema haya maneno, alhamdulillah. Haya ni maneno ya shukrani juu ya neema za Allah. Alhamdulillah alladhi radda alayya ruhi, namhimidi Allah azza wa jalla aliyenirudishia roho yangu, kwa sababu usingizi ni ndugu wa kifo. Waafani fi jasadi, lakini pia namshukuru Allah anaendelea kunipa afya katika mwili wangu. Wapo wanaolala hawaamki, wewe uliamka, sema alhamdulillah. Wapo wanaolala wazima wanaamka wana maradhi, wewe uliamka mzima, sema alhamdulillah. Wa adhina li bidhikri, lakini pia namshukuru Allah kunipa uwezo wa kuendelea kumtaja, ikiwa ni pamoja na kusoma hii dua. Fala tataawad ni'ama Allahi alayka, wacha mazoea na neema ulizoneemeshwa na Allah azza wa jalla. Kwa maana kila neema ulionayo tambua kwamba inatoka kwa Allah, na Allah hakuna aliyemlazimisha akupe hiyo neema, hayupo. Wa innama huwa bimahdhi fadlillahi alayk, neema zote ulizonazo ni upendeleo wa Allah azza wa jalla kwako wewe. Sasa hapa hili ni funzo kubwa tulilolipata kwamba jamani, hata maisha yetu haya ya kawaida, unaingia sokoni, unatoka, unaamka, unalala, unakula, unakunywa, haya yote ni neema, tumshukuru Allah azza wa jalla. Wan-ni'matu la tu'rafu qadruha illa idha adbarat. Lakini changamoto kama wanavyosema watu wa hikma, neema huwa haitambuliki thamani yake isipokuwa pale inapoondoka. Haya tuliyoyapitia ni mafunzo, na hakika miongoni mwa neema kubwa za Allah azza wa jalla juu yetu, baadhi walitaka kuzichezea tukaona athari yake, ni neematul amni, ni neema ya amani. Mambo matatu katika neema ameyakusanya Mtume alayhi salatu wassalam kuonyesha kuwa ni muhimili wa maisha katika hii dunia, akayataja kwa nafasi ya neema za hali ya juu.
Akasema alayhi salatu wassalam, man asbaha minkum aminan fi sirbi muafa fi jasadi indahu qutu yawmi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Masha Allah. Man asbaha minkum aminan fi sirbi, atakayeamka ana amani kwenye jamii yake. Neema hiyo. Tulikosa amani kiasi fulani, sio chote cha mtema kuni tumekiona. Man asbaha minkum aminan fi sirbi, atakayeamka ana amani kwenye jamii yake, muafa fi jasadihi, ana afya kwenye mwili wake, indahu qutu yaumi, anacho chakula cha siku yake hiyo. Ukiwa na haya matatu, fakaannama hizat lahu dunya, mtu huyu anaishi katika neema, ni kama vile amemilikishwa dunia yote. Hapa Mtume alayhi salatu wassalam anatufunza tuthamini neema, tuzilinde neema na tuendelee kumshukuru Allah azza wa jalla juu ya neema zake chungu nzima alizotuneemesha. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. الحمد لله حمد الحامدين، والشكر لله شكر الشاكرين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، واعلموا أن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا إلى آخر الآيات. ثم أما بعد. Funzo la tatu kwa kumalizia kwa haraka haraka, miongoni mwa yale tuliyojifunza kwenye kipindi hiki, labda nikuulize swali baada salati aljumaa, utarudi kwenye yale ambayo nitayataja kwa ajili ya kufanya tathmini. Tarehe 29 Oktoba na tarehe 30, una kumbukumbu ni watu wangapi walikupigia simu kukujulia hali? Hali yako bana, uko mliko kuko salama? Katika marafiki zako, watu wako wa karibu wanaokujali, wanaokuthamini. Wakati nalifikiria hili, mimi niliangalia simu yangu kwamba hii tarehe 29 kuanzia 99 nani alinipigia? Majibu ninayo mwenyewe. Tarehe 30 nani alinipigia? Majibu pia ninayo mwenyewe. Lakini kama waliokupigia kidogo ni wengi wengi, ni nani aliyetoka kwako katika marafiki zako kukuletea kitu fulani ambacho huna nyumbani kwako? Amekupigia bana, vipi tumeishiwa na sukari, ngoja nakuletea chap. Nani aliyekuletea? Kwamba mtu katoka sijui kwa Mrombo anakuletea Njiro kitu ambacho hauna, wakati hapo katikati anajua hakuna amani. Yupo aliyeweza kukupa msaada huo? Kama hayupo, hapa umejifunza nini? Cha kujifunza kwamba kuna baadhi ya nyakati kila mwanadamu ataipambania nafsi yake, na kila mwanadamu atakuwa masul juu ya nafsi yake. Hili ni dogo lililotokea katika hii dunia. Tumekosa misaada kwa rafiki zetu, kwa watu wetu wa karibu, lakini itafika siku ambayo ni yaumul qiyama. Allah azza wa jalla anasema, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Siku hiyo kila mtu atamkimbia mwenzake, bali hata wale watu wa karibu wanaojumuishwa na nyumba moja watakimbiana. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ya kiyama ni siku ambayo kila mtu atamkimbia nduguye, wa ummihi wa abihi, atamkimbia babie na mamie, wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia mkewe na wanawe. Kwa nini watu wanakimbiana? Likulli mri'in minhum yauma idhin sha'nun yughni, kila mtu siku hiyo ana jambo lake la kumshughulisha. Hivi ulikuwa unaweza kumlaumu mtu kwamba wewe rafiki yangu waise umeshindwa kuniletea hata kilo ya sembe? Anakuleteaje? Kwa kutumia njia gani? Zaidi kama amekupigia simu atakupa pole, na hapa ndiyo mwisho wa msaada wake. Lakini siku ya kiyama hata hiyo pole hakuna. Kila mtu ana jambo linalomshughulisha. Alhamdulillah, tumepata fursa ya kuwa na familia zetu, lakini siku ya kiyama watu watakapofufuliwa, familia pia zitakimbiana. Hapa tupate funzo. Kama marafiki zetu wameshindwa kutusaidia ndani ya hiki kipindi kifupi, hawatatusaidia kipindi ambacho tunahitajia msaada zaidi kuliko msaada tuliokuwa tunahitajia katika hii dunia. Kuna kauli za watu wanasema, mimi sio wa kuchezea bana, mimi nina watu. Kuna mtu anaringa kwa sababu ana watu, Ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi nina pesa bana, na mimi nina watu wengi, nina connection.
Pesa zako zilifanya nini wakati uko ndani zaidi ya kununua luku na vocha? Watu wako walikusaidia nini wakati uko ndani? Yupo aliyekuja kukutembelea? Yupo aliyekuletea msaada wowote? Hapana, hawapo. Sasa hapa tunapata funzo kwamba mali yako na watu wako, kama ambavyo kuna wakati havikusaidii katika hii dunia, tambua unapotangulia mbele ya Allah Azza wa Jalla, hivi navyo pia havitakuwa msaada na havitakuwa na msaada na wewe. Haya ni kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yatba'u almayyita thalatha, mtu anapokufa anafuatwa na vitu vitatu: ahluhu wa maluhu wa amaluhu, watu wake, mali zake, matendo yake. Fayarji'u ithnani wa yabqa wahid, mawili yanarudi au viwili vinarudi, kinabaki kimoja. Yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa amaluhu, watu wake watarudi nyumbani wakaendelea na maisha, mali zilizotumika kumsindikiza zitarudishwa nyumbani zikarithiwe. Wa yabqa amaluhu, kitakachobaki na yeye ni matendo yake. Ayuha almuslimuna ibadallah, kwa kumalizia, pamoja na kuwa yapo mengi ya kusemwa, lakini muda si rafiki. Takriban siku 6 wengi kati yetu tulikaa na familia zetu, naamini hivyo, haswa yale maeneo ambayo yalikuwa na taharuki za kutosha kidogo. Wengi tulikaa na familia zetu, na baadhi yetu tumeswali na familia zetu, Masha Allah, halikuwa jambo la kupendeza. Lakini hapa pia kuna funzo. Siku 6 ulizokaa na familia yako, naamini kama wewe ni baba mwema umeitathmini vizuri sana familia yako. Lau maisha yangekuwa yanaendelea kawaida, usingepata muda kama huu wa kuitathmini familia yako. Wanaamkaje? Wanashindaje? Wanalalaje? Mambo yao kwa ujumla yanakwendaje? Sasa nikuulize swali. Je, haya uliyoyaona kwenye familia yako ndani ya hizi siku 6 takriban yamekufanya umebadilisha chochote katika utaratibu wa kusimamia familia, katika utaratibu wa kuendesha familia, katika utaratibu wa kuishi na familia yako? Kama hakuna chochote cha ziada ulichofikiria kuongeza, mimi nafikiri utakuwa bado hujajifunza. Labda uniambie kila ulichokiona kwenye familia yako ni kizuri 100%, lakini hata kama kila kitu ni kizuri, vipo vizuri vingine vya kuongezea. Kama hujawahi kufikiria, mimi nakupa hiki kimoja tu, jaribu kukifanyia kazi. Insha'u halaqati tilawati alquran, insha'u alhalaqati alusariya litilawati alquran. Anzisha halaka ya familia kwa ajili ya kusoma Qur'an ili usiione ngumu. Hizi siku 6 ulipata muda wa kutosha kukaa na familia yako. Mara nyingine ulikuwa unaikimbia kabisa, unaweza ukajifungulisha laptop wala huna kazi, maana hamna internet. Utabaki unaangalia tu mafaili ya zamani, watoto wakija, nendeni kwa mama yenu. Na wengine wanatoka pamoja na hali ngumu. Kwa nini? Watoto wanasumbua, hali irudi, watoto warudi mashuleni. Lakini umekaa hapo nyumbani, ulitakiwa uijue familia yako, uitengenezee utaratibu mzuri wa kimalezi utakaowaweka karibu zaidi na Allah Azza wa Jalla. Sasa nakupa hili moja, insha'u alhalaqati alusariya litilawati alquran, kuanzisha halaka za kifamilia kwa ajili ya kusoma Qur'an. Hizi zinakuwaje? Familia inawezekana wewe mke na mtoto mmoja, watoto wawili, watoto watatu, idadi yoyote itakayokuwepo, mpo 10, mpo watatu, mpo wanne. Kila siku mjitengee muda ambao na wewe baba utakuwepo. Na hapa nataka uamini kwamba inawezekana kutenga muda kwa ajili ya familia yako. Kwani siku 6 nani kafa kati yenu? Nani kakonda kati yenu? Kwamba siku 6 sijaenda kazini, siku 6 sijafanya hivi, siku 6 sijafanya vile. Maisha yako ya kawaida yaendelee, lakini jifunze kutenga muda maalum hata mdogo kwa ajili ya familia, angalau dakika 10 kwa siku. Muda ambao mke wako yupo, watoto wako wote wapo, mnakaa pamoja kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Mnafanyaje? Mtaanza na sura fupi fupi, lakini mkifika huko mbele mtachukua walau aya 3 kwa siku. Kwamba leo tunasoma aya 3 tu, au leo ni qul huwallahu ahad. Kwa hiyo baba kama baba utafungua msahafu na watoto wako wana msahafu. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, wanasikiliza eh? Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mami Shekhele kama yuko pembeni yako anaendelea, mtoto wa pili, wa tatu, wa nne, sijui dada wa kazi, shangazi aliyekuja kutembelea. Mkiweka utaratibu huu mkauzoea, wallahi itakuwa ni sababu ya kubarikiwa katika maisha yenu.
Tunajumuika na familia zetu mara nyingine kwenye matembezi, kwenye sherehe, kwenye chakula, lakini lini uliwahi kujumuika na familia yako kwa ajili ya kusoma Qur'an? Ayuha almuslimuna ibadallah, haya ni machache katika mengi ambayo tunaweza kujifunza kwa haya yaliyotokea. Kikubwa tunamwomba Allah azza wa jalla aendelee kuidumisha na kuirudisha amani katika nchi yetu, kama tulivyosema kwenye Ijumaa iliyopita, na leo tunaendelea kusisitiza kwamba Waislamu sote tupo kinyume na haya machafuko yaliyofanywa, na tunapinga vikali, hatutumii lugha ya kulani, tunapinga vikali yote yaliyofanyika katika yale machafuko, ikiwa ni pamoja na kuharibu na kupoteza na kuchoma mali za watu. Na Uislamu hauhusiani na swala hili, si kwa mbali wala kwa karibu. Nimalizie na kile nilichoanza nacho. Wanazuoni wetu, mashekhe zetu, ndio watu wa kuwakimbilia katika kila hali, hali ya utuvu, hali ya shida, hali ya taharuki. Tunaamini wao watatushika mikono watupeleke katika njia ya sawa kwa mujibu wa Qur'an na miongozo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtaniwia radhi kwa kurefusha kidogo khutba. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.